J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Wanachokifanya wanakijua.
Bodi ya ligi, waandishi, wachambuzi, sio waandishi wa habari, wachambuzi, bodi ya ligi, shirikisho, marefa, wanachokifanya wanakijua. Nakwambia wanachokifanya wanakijua. Mechi za Yanga akishinda goli 4 goli 5, utasikia wachambuzi wanakuambia TAKUKURU waende.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake mechi za Yanga zina nini?
Kama zina rushwa fulani.
Zinarushwa. Hii mechi ya jana, hani hata kama kipofu akiambiwa anajua kabisa hii mechi inarushwa. Mechi ya jana kama ukiangalia, hakuna penati halali hata moja. Si ushaelewa? Hakuna penati halali hata moja, na mpaka saizi hakuna hata mchambuzi mmoja aliyoambia TAKUKURU waende. Wamesema kuna mchambuzi kaongelea TAKUKURU.
Hapana, hamna.
Wanakuambia sasa hivi wachambuzi wamekuja na staili mpya baada ya mechi ya jana kuisha. Oh, jini katoka, mganga oi.
Hii imeniumiza sana.
Kwa hiyo wanaonesha, wanaona kama watu wajinga au kama watu hawajui. Kinachofanyika tunakijua. Sawa. Sasa sisi tunawaambia shirikisho wasipate nguvu mno kutufanya hivi. Kama wanahitaji mwaka huu kumpa ubingwa, wampe.
Ili ijulikane moja.
Ijulikane moja tu, tusicheze ligi, waseme hapa hapa mwisho kombe wampe. Sio kwa seri. Sisi mwaka huu kelele zao walizopiga, sisi tulitaka marefa wakachezeshe haki, tuone wapi panapovuja.
Kweli.
Si ushaelewa? Wapi panapovuja? Wewe haiwezekani timu, sawa, mechi 23 11 zote za penati. Yaani 11 zote kashinda kwa penati. Hii aibu. Alafu watu wanakaa eti Yanga mumwige. Tunamwiga nini?
Na penalti hizo kuna moja nne. Referee huyu ni wa jana. Kayombo.
Huyu refa jana mechi 4 za Simba akachezesha na zote akatoa penati. Kwa hiyo huyu refa maalum wa Simba.
Kwa nini na kwa nini yeye?
Kwa nini refa kila siku huyu huyu? Na huyu refa anaochezesha hakuna mechi ya Simba akachezesha akakosa kutoa penati. Kuna shida gani hapa? Na huyu aliwahi kusafiri naye ndege moja. Sawa. Wanaenda kucheza na Tabora, huyu refa alichezesha jana walisafiri naye ndege moja. Na penati mechi ya Tabora imetoka. Kwa hiyo huyu refa akachezesha mpaka sasa hivi kachezesha mechi za Simba 4. Sawa, na mechi zote alizochezesha yeye zina penati. Hawa waandishi hatuwasikii hili kulizungumza. Hawa wachambuzi hili kulizungumza walizungumzi. Hili kusema TAKUKURU waende hawaongei. Na huyu refa huyu hizo mechi 4 zote alizochezesha yeye penati zote za utata. Huyu refa penati zote za utata. Mpaka leo hakuna masaa 72, mpaka leo hakuna sio bodi ya ligi, mpaka leo hakuna sio kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, yote ipo kimya.
Wachezaji. Na kuna kitu najiuliza. Ina maana Tanzania mzima marefa wote, refa aliyekosea sana ni Kayoko peke yake, mechi ya Yanga na Simba peke yake. Sababu alipewa adhabu ndefu mpaka sasa hizi ndo anaanza ndogo ndogo kucheza cheza.
Yaani mechi, yani mtu mmoja tu aliopewa adhabu. Sawa. Kayoko kwa sababu Simba kaumia. Si ushaelewa? Na ile mechi Simba angeshinda, Kayoko asingepewa adhabu.
Hakika.
Si ushaelewa? Kwa sababu tunazungumza inaonekana. Na wenye midomo yote wamenyamaza kimya. Kuna mmoja huyo anaongoza kupiga mdomo mdomo. Leo anaongea mechi yetu itakuwa Dar es Salaam. Hongelea hili. Sisi hatujakuuliza mechi yako wewe na wao itakuwa wapi. Sisi tunajua mechi yako na wewe hakuna unachoenda kukifanya. Unaenda kutoa pointi 3. Kwa hiyo sisi hatubabaiki na mechi yako. Ongea kama ulivyozoea kuongea.
Elewa bwana NASSORO.
Si ushaelewa?
Wala sana.
Kwa sababu kila siku yeye ndo anakuwa mtu wa kwanza mechi za Yanga kuongelea. Hili ka asubuhi anaamka anasema mechi yetu sisi itakuwa hapa hapa Dar es Salaam. Sisi hatujakuuliza mechi yako itakuwa wapi. Hili liongelea marefa. Mbona umenyamaza kimya?
Unadhani kuna suluhisho kweli hapa?
Hapa hakuna suluhisho na hakuna chochote kile kitachofanyika ndani ya ligi hii.
Jambo endelevu hili.
Hili ni jambo endelevu. Yaani sio kama hapa leo ndio limeishia. Hili jambo ni endelevu na litaendelea mpaka mwisho wa ligi.
Sawa. Bwana NASSORO, najua umeongea mengi sana. Twende kwenye mada nyingine hapa.
Walitoa barua baada ya Yanga tu kuchukua ubingwa. Ile Yanga tu kuchukua ubingwa, masaa kadhaa wakapost barua kwamba wanajiandaa na kuipangia tarehe mechi ya Simba, mechi ya Yanga na Simba. Mashabiki kwenu hili mmelipokeaje? Na vipi mnaingia? Najua nyewe ni mashabiki. Mpo tayari wachezaji wenu waingie uwanjani?
Mimi kwanza bodi ya ligi siamini mpaka sasa hivi. Mimi kama mimi hapa mwanachama wa Yanga, mimi siogopi, mimi naongea mwanachama wa Yanga Afrika. Mimi NASSORO Abdalla Ali Kipuli, mwanachama wa Yanga Afrika au AKA inaitwa NASSORO Yanga, sawa? Mwanachama wa Yanga Afrika. Bodi ya ligi ina mashaka ndani ya Yanga. Yaani ndani ya timu ya Yanga bodi ya ligi mimi nina mashaka nayo na mambo yake. Mechi iliyoahirishwa ya dabi, naanza hapo. Asubuhi wanatuambia mechi ipo, saa 8 wanakuambia mechi hakuna. Hapo nina mashaka na bodi ya ligi.
Na walisema kwamba kumbe Simba hawakutoa taarifa muda unaenda uwanjani.
Hawajatoa taarifa. Si ushaelewa? Kwingine ananishangaza hadi juzi nia na mazumuni hawatoe Yanga kwenye mudi ya ubingwa. Ndio bodi ya ligi nia yao, hamna chochote. Kwa sababu mbona mchana hawajatoa barua?
Au siku zote.
Au siku zote hawajatoa barua. Baada ya kusubiri Yanga akachukua ubingwa ndio wanakuja na barua. Yanga nani huko kasi barua ametupa mbali, sisi tutapanga. Siku zote walikuwa wapi? Kwa hiyo kasi waliwatumia wao usiku.
Pengine lengo ilikuwa ni asubuhi watu wasongelee ubingwa waongelee swala hili.
Hilo ndio maana nikakwambiaje bodi ya ligi kuna shida. Bodi ya ligi ina mipango kuitoa Yanga kwenye njia. Hii tusiogope kuongea. Bodi ya ligi ina mipango kuitoa Yanga kwenye njia. Ile ya barua kuituma usiku kwa sababu asubuhi kiamka Yanga asizungumzie ubingwa. Ipo wazi kabisa. Tusiogope kuongea. Na ndio maana ile barua walituma usiku, asubuhi watu wasizungumze ubingwa. Na wakajua kama Yanga labda sisi tutapata pesa tutastuka. Sisi hatustuki na wala hatuna pesa kwa sababu sisi tushaweka msimamo wetu.
Unaona, nakuelewa vizuri.
Labda wao wanahangaika hangaika bure, sisi tushaweka msimamo wetu. Waongee wanavyoongea, waseme wanavyosema, mechi haipo.
Haichezwi kabisa.
Haichezwi. Wote utakuja kuniambia mimi ninachokuambia hichi. Waposti wanavyoposti, tena waposti hata Yanga kashinda tena ligi, waposti tena usiku. Sijui ushaelewa.
Naambiwa kasi wenyewe bado hajatoa hukumu.
Sisi hatustuki. Hata kama kasi watatoa hukumu, mechi haichezwi.
Kabisa wana
Sisi tupo tayari kushuka daraja.
Kaanze upya.
Tukaanze upya, si hakuna shida. Kwani lazima Yanga acheze ligi? Wanapata tabu gani? Yanga washazungumza achezi, anahangaika. Sasa ina maana gani kutoa barua sisi tutapanga? Kwani usipange? Unamwambia nani utapanga? Si ushaelewa? Unamwambia nani? Si ushaelewa? Wewe si ndio ushaletewa barua? Haina haja kuambia watu mimi nitapanga.
Panga ni kutoa ratiba.
Wewe panga.
Toa ratiba.
Toa ratiba. Sasa unamwambia nani? Mimi nitatoa ratiba. Unamwambia nani? Kwa hiyo maana yake bodi ya ligi yenyewe inaogopa.
Ina mashaka mashaka.
Ina mashaka kwa sababu kama bodi ya ligi nyingine isingetoa barua ile, ingetoka sehemu moja tu. Mechi itachezwa siku fulani. Si ushaelewa? Kwa hiyo maana yake wametoka kutoa barua. Sawa, sisi tutapanga kusikiliza upepo ukoje. Hapa wanasikiliza upepo ukoje? Upepo wetu sisi upo pale pale. Labda kama hii mechi wanataka tucheze waondoke wao.
Acha msia.
Kama mechi wanataka Yanga Afrika icheze basi waondoke wao bodi ya ligi.
Hivi haya yanayoendelea unadhani labda source ni katika viongozi wote wa shirikisho wa nani? Source kwanza ni ipi na ni mtu gani wa kulizima hili jambo ambaye pengine ndiyo mtu sahihi wa kulizima hili jambo?
Kwa shirikisho hakuna mtu wa kulizima hili. Labda nikwambie kwa shirikisho la Tanzania hakuna wa kulizima hili. Kwa sababu hata wenyewe wameshindwa, watalizimaje hili? Maana mimi nilijua labda Karia ndo anakuja kulizima hili. Ila akatoka huko kaja kukurupuka tu kama katoka kwenye shughuli. Kaja akakurupuka, kaja akaongeongea, matokeo yake sasa unamsikia? Unamsikia anaongea?
Msikie.
Kwa hiyo kama angekuwa na hekima Karia hili ndo angelimaliza. Kama angekuwa na hekima ili Karia angelimaliza. Angelimaliza vipi? Yeye baada angetoka kule asingeongea na vyombo vya habari kuhusu dabi. Au sijui watu katizame sinema zetu. Mtu mwenye hekima yale maneno asingeongea.
Ni rahisi.
Si ushaelewa? Kwa sababu yeye kwanza ndo rais wa shirikisho. Si ushaelewa? Yeye angerudi angenyamaza kimya, angeita vilabu na bodi ya ligi. Shida kuna nini? Mimi jamani sikuwepo. Hapa shida nini? Hapa kweli wamekosea hawa wamekosea, kusudi tulinde mpira wetu, tufanyeni hivi. Ndio ilibidi rais afanye hivyo. Lakini rais kaja akakurupuka kama ndio kucheza baikoko. Sawa.
Na yeye kapigwa ngumi ya jicho katulia kimya. Unamsikia na kelele tena?
Kimya.
Kwa hiyo nani atakuja kumuita tena atamsikiliza? Susha nani atamuita atakuja kumsikiliza?
Kuelewa vizuri.
Kwa hiyo maana yake hakuna mtu atamsikiliza yeye. Kwa sababu yeye mwenyewe kashaanza kuvurunda. Kama ukivurunda baba ndani ya nyumba, basi kumbuka na watoto wako wote watapotea. Kwa hiyo yeye kashapoteza watoto, watoto tena hawawezi kumsikia yeye.
Kuelewa bwana NASSORO, nakuelewa sana.
Si ushaelewa mpaka hapo? Haya, unakuja bodi ya ligi. Bodi ya ligi ipo batili.
Mmoja mpaka alijiuzuru siku hiyo hiyo, siku ile ndani.
Siku ile kajiuzuru, sikaona huu unaofanyika ipo. Kwanza hata yule bila kujiuzuru, bodi ya ligi ipo batili. Si ushaelewa? Bodi ya ligi ipo batili kwa sababu sisi tunajua mwenyekiti wa bodi ya ligi, sawa, anatakiwa awe mwenyekiti wa bodi ya ligi awe katoka kwenye klabu yoyote inayoshiriki ligi kuu. Sawa? Sasa hivi mwenyekiti wa bodi ya ligi katoka kwenye klabu gani?
Kuelewa vizuri.
Si ushaelewa? Kwa sababu muda anoingia alikuwa Costi mwenyekiti. Sasa hivi Costi yule sio mwenyekiti, anakuwaje na uongozi bodi ya ligi? Si ushaelewa?
Kuelewa vizuri.
Kwa hiyo maana yake bodi ya ligi yenyewe sisi tunaongezwa nayo ni batili.
Inaongozwa na watu wenye inaongozwa na mashabiki.
Kwa hiyo maana yake sasa hivi bodi ya ligi katoka shabiki tu anaongoza, tofauti na kanuni iliyotakiwa kuiongoza bodi ya ligi. Ila hii wachambuzi wote wapo kimya,
Hawaongei lolote.
hawaongei, ili utasikia kazi yao kuiongelea Yanga tu. Yapo mabovu mengi ndani ya shirikisho, ila kuongea wanaogopa. Utasikia wanaongoza Yanga, na ndio maana marefa anaenda kuchezesha hivyo. Wanajua kabisa hii bodi ya ligi yenyewe batili itasema nini, itafanya nini.
Na hawaogopi.
Bodi ya ligi yenyewe ipo batili, si ushaelewa? Kwa hiyo maana yake bodi ya ligi ni batili.
Kuelewa bwana NASSORO.
Maana yake bodi ya ligi sasa hivi inakuwa watu wamechukuana kutoka Tanga, wametoka kucheza Baikoko, wanakuja wanaongoza mpira wetu.
Mtoto wa bibi wa shangazi.
Mtoto wa shangazi na mtoto wa mjomba. Pale sikuna Tanga tupu. Pale kwenye bodi ya ligi nitakwambia utawakuta watu wa Tanga, sawa? Utawatafuta watu wa Mara au Kigoma, ndio wapo pale. Hakuna mtu wa pwani hata mmoja pale. Au ukanda huu wa Dar es Salaam, mtu aliyotokea ukanda wa Dar es Salaam, pale hakuna bodi ya ligi. Wamechukua na watu kutoka bara.
Bwana kutoka barabara.
Na kama mtu anabisha aje kuteua maneno yangu. Kama mimi naongea uongo.
Sawa, NASSORO tuishie hapo. Twende kwenye pande mwingine.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.